Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Mimi nimeona kwamba Mungu amelikumbuka taifa la Tanzania. Maana hivi vitu tulikuwa tunaangalia kwenye TV. Sawa. Mimi niko chini ya kanisa kubwa Tanzania. Ni kanisa kubwa Free Pentecostal ni kanisa kubwa, si ndio? Sasa tumekuwa tunaona kwamba Tanzania wamekuwa wakisema kwamba hakuna watumishi wa Mungu, hatuna upendo, hatupendani. Tumekuwa tunaona mtu wa Mungu TB Joshua ndiye anafanya mambo kama haya. Kwamba yule mtu wa Mungu bana ana upendo, anaweza akakusanya watumishi akaweka pamoja. Lakini sasa ulipokuwa unafanya wewe, yani na umri wako, ni vitu ambavyo haviendani. Kwa sababu sadaka kama hii, mimi nakumbuka mtumishi ananipigia simu, mimi kwa kweli nisiseme uongo. Sawa, kwa ndani hakukuwemo kitu chochote. Mimi nimeoa na tumebahatika kuwa na mtoto kijana mmoja. Yule kijana wangu anapenda sana mchele na anasemaga ubwabwa sana. Na yule mwanangu sio atakuja awe nani mbeleni, sio na atakuja apate neema kama ya kwako kama hiyo. Kwa sababu anachagua sana vyakula. Hali ovyo vyakula, sio mboga za majani, sio nini, anachagua sana sana ugali hali. Anapenda ubwabwa hata asubuhi. Lakini pia mimi nilikuwa nawaza hapa, nasema hii nyumba mimi ninapokaa nikishusha vitu kama hivi watu watashangaa sana. Point nyingine, mimi huyu mtumishi sijawahi kusikiaga jina yake wala huduma yake. Lakini alipokuwa anaongea naona kama sura, mbona kama namfahamu, lakini ukweli inawezekana simfahamu, labda kama ni rohoni, lakini sura kama mbona namfahamu. Lakini sadaka hii sadaka hususan alikuwa anaongea kwamba wakeza watumishi wanazaulika, sio wanazaulika. Tena wake wa watumishi wanatudharau sisi. Yaani unapotoka madhabahuni afu huna mchele ndani, hamna kitu chochote, hamna hata sukari. Mama mwenyewe anakuwa mgumu hata kutumika kumwambia nenda kwenye kipindi cha wamama. Hususan kama sisi huduma ambazo zinaanza. Alafu pia prophet umeongelea habari ya sadaka 20,000. 20,000 umetupandisha sana, labda kama kwa kina Deus wale. Sisi kwetu yani 20,000 labda ya mwaka. Na ukizingatia sisi makanisa yetu sadaka hata hujui mahali inakoenda. Yaani ikikusanya makanisa yetu, ikikusanya na naandika kwanza unakuta hata haitoshi hata asilimia za kupeleka kule. Kwa hiyo mimi niseme kipekee kwa hali hii hata kama tulikuwa tukujui utajulikana kama mtumishi wa Mungu TB Joshua.
Amen.
Kuna watu hawajui Kiingereza lakini unakuta wanawasha TV ya TB Joshua wanasikia na wanampenda na hawajui nini anachoongea, lakini ni Mungu tu amemtambulisha. Kwa sadaka hii. Hii sadaka kwa mfano kama nitapeleka mimi nikalitangaza lile jina, nikasema profeti fulani ndiye akatoa kitu kama hicho. Alafu familia yangu ikaja ikasikia neno baya kuhusu wewe, hawezi kukubali hata siku moja. Ndio maana Yesu alisema hivi, kama mniamini, aminini kazi. Vitu kama hivi vitakutambulisha. Vitu kama hivi tungetegemea kama wazee wetu. Wazee wetu si wazee wetu wana wamishonari, wana mamiladi, wana si maredioni na nini, wangefanya kwa watumishi kama kwetu sisi. Kwa sababu hii si kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha upendo nini mkubwa. Lakini sasa ukiangalia umri wako na sadaka kama hii haiendani. Lakini ni kuonyesha kwamba inaonekana kwamba lakini Mungu anataka atufundishe kwamba na sisi Tanzania tuna watumishi wa upendo kama wewe. Mimi naamini kwa sababu ulitangulia kusema kwamba mimi huwa na notice sana mtu anapokuwa anafundisha hata kama siandiki, lakini kuna point uliongea kwamba utumishi ni kufuata maelekezo. Mimi naamini utafika mbali. Hata wale ambao hawajakuona watakuona kupitia kitu hiki. Mtoto wangu akujua atakujua leo, hata atajua mpaka jina. Mpaka atafahamu mahali ulipo. Atajua ni sehemu fulani na atacholewa, kwa sababu hii kitu yenyewe ikishushwa mpaka majirani wanaweza akauliza. Mimi ni mhubiri nisiseme mengi, lakini mimi najua na mimi sasa naweza nikajua kwamba tuna TB Joshua Tanzania. Na hii ndio Injili sasa unaitenganishaje injili na upendo? Ni sawa sawa na Mungu, utamtengaje Mungu na upendo? Na Yakobo ameshaeleza kwamba unapojiwa ndugu, mimi nakwambia hivi hapa leo si siku ya Jumanne, si kanisa la kwetu Jumanne ni siku ya mama. Utaombewa sana kwa yani akiona hivi vitu hivi hivi tu, akiona msukari, mchele, yani akiangalia hivi akamwambia umepewa, umenunua, kama umepewa, akaona mafuta yale, na amezoea kwenda kununua mafuta yale ya kwenye nini? Yale ya kwenye kope. Na kuambia utaombewa kule. Huyu kama ni Mungu. Mimi nasema hivi, mimi niseme maneno mengi kwa kweli, mimi niseme upande wangu binafsi, Mungu akubariki sana, familia yangu itabarikiwa sana, wapendwa wangu hatujawa na wapendwa wengi, naamini kupitia hapa mimi siwezi kumaliza, tutashiriki na wapendwa wangu, lakini pia na wapendwa wangu watakujua. Na yani natamani sana hata yani sio niseme nini kama mtumishi alivyosema, mimi niseme nini, lakini mimi naamini Mungu akifanya hiki kitu hiki ulichokifanya hivi, naamini kuna makubwa utayakusanya yako mengi huko mbeleni. Na hatutamani tukujue hapa wala wasikujue hapa, wakujue mpaka kwenye vyombo yani. Huko kama tunavyomuona TB Joshua kwenye nini? Kwenye vyombo. Yani Mungu azidi kuinua na kuinua na kuinua. Kwa sababu niseme hivi, kama utafanyika faraja kwenye familia yangu, mimi maombi yangu ukafanyika faraja kwenye familia nyingi huko. Zifurahi huko, zifurahi. Kama nitakuwa na jirani nikampa kapakiti ka chumvi, mimi naweza simpe yote, nikampa labda kapakiti kamoja jirani yangu. Na yule akifarijika, utakuwa mfarijika wewe, sio mimi, ni wewe. Kwa hiyo mimi binafsi kibinafsi na kifamilia, yani nisimame kwa familia yangu na kwa kanisa langu, maana nitawashirikisha hata kama si wote, lakini nitawashirikisha hii baraka. Mimi niseme kwa kanisa lile la Free Pentecost na kwa familia yangu, yani tunakushukuru sana. Mungu akubariki kwa chakula hichi na kuongezee na kuongezee, na usiishie kwetu, ukaendelee na kwa wengine huko.